Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume.
Bibi Khadija ndio Twende taratibu. Kumbe Waislamu wa awali kabisa wameanza kumsema Bibi Khadija. Sasa swali, wakati wa Ibrahimu Bibi Khadija alikuweko? Jibu ni kwamba hapana. Bibi Khadija amekuja kutokeza mwaka wa 610 baada ya Muhammad kuleta dini ya Kiislamu ambayo sio dini ya manabii, kaianzisha ya kwake. Wa pili
Wa pili, maana anasema huyu ndiye Muislamu wa kwanza ulimwenguni.
nani? Yaani Bibi Khadija ndio Muislamu wa kwanza ulimwenguni. Rafiki yangu, subiri, subiri. Muislamu wa kwanza ulimwenguni, yani baada ya Muhammad, wa kwanza ni Bi Khadija. Anakuja hapa msemaji wa Kiislamu, anakuja na kuambia hii ndio dini ya manabii. Yaani manabii wamekuja kusilimu baada ya Khadija. Ndio maana nikakwambia kile kigezo nilichokuwekea kule awali cha Mungu anayejifunua katika agano kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Qur'ani sura 29-27 ikasema katika uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiko ambako Mwenyezi Mungu ameweka unabii na kupata kitabu. Sasa Muhammad anatokana na kizazi hicho, thubutu. Kwa hiyo kwa sababu Muhammad hatokani na kizazi hicho, ndio maana alipoanzisha dini ya Kiislamu mwaka wa 610 ambao ni dini mpya, sio sawa sawa na dini ya manabii. Ndio maana Muislamu wa kwanza ulimwenguni Bibi Khadija. Twende wa pili nani?
Saidina Ali bin Abi Talib,
Saidina Ali. Saidina Ali bin Abdul Muttalib ndio Muislamu wa pili, tena amesilimu akiwa na miaka 10. Je, subiri kwanza. Saidina Ali alikuweko kwa kina Ibrahimu wakati Mungu anaweka agano naye? Jibu ni kwamba hamna. Huyu amekuja kuibukia katika Uislamu siku Muhammad ameanzisha dini ya Kiislamu mwaka 610, kaanzisha dini mpya.
Saidina Ali bin Talib, Talib bin Abdul Muttalib alikuwa akilelewa na Mtume, akawa ndiye Islamu wa pili duniani.
Ndio. Asante. Asante. Ali ndio akawa Islamu wa pili duniani. Sasa tumeona kwamba pale Bi Khadija wanasema huyu ndio Muislamu wa kwanza. Msomaji, funika hicho kitabu, chukua Qur'ani sura ya 6 aya 14.
Naam. Qur'ani sura ya 6 aya 14 inasema,
Inasemaje?
sura ya 6 aya 14
Aya 14. Hayo habari za kwenda kusujudu, sijui kwenda kutawadha, hayo nitakuja nayo kwenye dakika za nyongeza zile. Lakini hapa nataka kwanza watu wajue kabisa kwamba tunapokwenda kwenye dakika za nyongeza, huo Uislamu unaofikiri aliyofundisha mwalimu wenu Ibrahimu hapa kwamba eti manabii wote walikuwa wa dini yao ilikuwa moja, yani ndio dini ya manabii, uongo. Haya maneno anaweza kukudanganya ukiwa peke yako. Ndio maana Qur'ani kawaambia Waislamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulize wanaojua ikiwa ninyi hamjui. Mbona tupo? Soma hapo Qur'ani sura ya 6 aya 14.
inasema, inaitwa surati Anam, surati Al-Anam, sura ya wanyama 6:14 inasema, sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Ndio. Inasemaje? Ndio. Sawa. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ndio. Muhammad anaambiwa ndani ya Qur'ani uwe wa kwanza kwa wenye kusilimu. Muhammad amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 570 baada ya Kristo. Ameanza kujiita nabii tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka wa 610. Ndio aya hiyo inasema useme kwamba mimi ni wa kwanza kwenye kusilimu. Maana yake kuanzia mwaka 600 na 609 urudi mpaka kwa kina Ibrahimu, hakuna kitu kilichokuwa kinaitwa Uislamu. Hiyo dini ya manabii kwenda kuunganisha huko, unaenda kuunganisha wapi? Unaunganisha wapi?
Kweli kabisa,
Aya, chukua kitabu Halali na Haramu katika Uislamu.
halali na haramu.
Halali na Haramu fi Islam kinasema nini?
Aha. Ukurasa wa
Fungua ukurasa wa 203.
23, ukurasa wa 200,
23. Hiyo.
ukurasa wa 223
Twende haraka msomaji, twende haraka. Ukurasa wa 223.
inasema hivi,
Hapa naweka zege ili tutakapoanza kupandisha tofali watu wajue nyumba yetu inaelekea wapi.
ni hapa
Soma hapo.
Ni dhamana ya kuweza kuishi pamoja kwa wema, na Muislamu anaamini kuwa
Islamu wa kanione kama Ibrahimu na anaamini kama Korani inavyo, kama hiki kitabu kinavyosema. Muislamu anaamini kuwa
asili ya Uyahudi na Ukristo
asili ya Yahudi na Ukristo
dini mbili za Mwenyezi Mungu.
ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Kama Kristo na Uyahudi ni dini mbili za Mwenyezi Mungu, Uislamu ni Mungu ambayo inaunganika kwa Ibrahimu. Wakati tunaona huyo mpokeaji wa utume ametairiwa siku ya 7, wakati wale wa agano la Ibrahimu siku ya 8, mbingu na ardhi mbali mbali kabisa. Naomba nikwambie hivi, wewe rafiki yangu Muislamu, mimi najua umeamua kutumia uhuru wako wa kwamba utakuwa Muislamu, lakini akili yako ijiambie hivi kwamba mimi Ibrahimu ni Muislamu kwa sababu nimeamua kumfuata Muhammad. Alianza kuwa Muislamu tangu mwaka 610. Lakini usianze kwenda kuwasingizia manabii huko, utaumbuka. Utaumbuka kabisa.
Namba hadithi ya Abu Huraira.
Hadithi ya Abu Huraira baba wa mapaka anasemaje?
Kwa Mtume wa Allah SAW alisema, hakika ya imani,
Alisemaje? Hakika ya imani, yani dini ya Kiislamu
inajikusanya Madina kama inavyojikusanya nyoka katika shimo lake.
na halafu Hakika imani ya Kiislamu inajikusanya Madina kama vile nyoka anajikusanya kwenye shimo lake. Sasa tuko huku Mbagala Zakhem. Haya, mna imani nyinyi hapa? Kwani mko Madina hapa? Na hapa mtume wenu alisema hivi, bada ardini ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa. Ili dini ya Kiislamu ni ngeni, isha ikiwa ngeni kama ilivyoanza tena kabla ya kiyama. Chukua hapa kitabu Masuala ya Dini, fungua ukurasa wa 21 hapa.
Ukurasa wa 21.
Kimeandikwa na Sheikh Abdalla Saleh Farisi. Ngoja nikufungulie hapa. Hatuongei vitu hapa. Unaposema Uislamu nayo ni dini ya manabii, manabii gani? Anza kusoma hapa.
Kweli hapa. Ilianza dini hii ya Kiislamu mgeni, haina watu, ila wachache kabisa, na itamalizika kama ilivyoanza mpaka pasibaki hata Muislamu mmoja.
Ndio. Anayesemaje?
Akazidi akabainisha haya Mtume kwa hadithi yake sahihi iliyopokewa na Imamu Muslim na wengineo kwa kusema haitafika saa ya kiyama ila hapana Muislamu yeyote asemaye la ilaha illallah tena ulimwenguni.
Mpaka tunafika kiyama Uislamu zasha.
Haya, muda umeisha.
Na kusubiri dakika zingine.
Basi
Ndugu zangu, dakika ni chache za summary ni 10 tu, nitaenda katika pointi za msingi. Lakini masikitiko yangu makubwa, Daniel ni mwalimu mkubwa sana, anategemewa. Lakini cha ajabu ana miaka mingi sana. Sikutegemea kama anaweza akaharibu hivi babu. Tangu ameanza dakika 20 mpaka anakaa hajataja dini yake inaitwaje. Mpaka hadi anakaa hapo haijulikani dini ya manabii dini gani. Yeye kaja kumpinga tu Sheikh Ibrahimu. Alafu anasoma aya hazielewi. Kwa mfano akasoma hadithi kwamba inaonyesha kwamba Uislamu unazunguka kama nyoka pale Madina. Sasa yeye akawa hajaelewa hadithi. Mimi nakurahisishia tu. Nakurahisishia. Kasema eti Uislamu dini iliyozukazuka tu majuzi. Tunataka tujue dini gani ambayo ya mitume na manabii. Hajasema, kasahau. Alafu mwenyekiti unashindwa kumkumbusha arudi kwenye mada. Yeye anashambulia tu, anashambulia tu. Hebu nisomee kitabu cha Mkweli Mwaminifu. Sikiliza hadithi sasa mtume anasemaje hapa. Ukurasa wa 70 na ngapi? Soma hapo.
Aya, soma. Sikiliza hapo tujue dini mpya ni ipi, Uislamu ama Ukristo?
Kwa dini ya Kikristo.
Jamani, sikilizeni, kuzuka kwa dini ya Kikristo. Mimi nimeingia kwenye pointi moja kwa moja. Ukristo ndio umezuka, endelea. Baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam. Aha. Ndio. Aha.
Kwa njia ya baina wanavyuoni wakuu wanne wakafanya mkutano wao hapo, wakakaa kitako kujiundia dini zao zisizokuwa za kweli.
Aha. Aha. Ndio.
Wanne waliokaa kitako kufanya mkutano huo, makundi matatu ndiyo yaliyopotoka na kukufuru kwa kuzua itikadi mbaya kabisa, na kundi moja ndiyo liliongoka kushika dini ya Nabii Isa alayhi salam, ambayo ndio dini ya mitume wote.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Unaona?
Dini ya Kiislamu.
Waislamu takbiri. Sasa mbona vitu viko wazi? Daniel kama wapi ndugu yangu? Umri unaenda huo. Kwa hiyo akasoma hadithi akashindwa kuielewa. Tumeona dini iliyozuka ni Ukristo, na ndio maana unaogopa kuutaja, unaona aibu. Sasa mimi ngoja nikusomee aya moja katika fasili hapa ya Kiingereza. Tuone, hebu nisomee kwanza 42:7, soma huko. Qur'ani 42:7. Mimi nakuingiza tu kwenye pointi za msingi. Umesahau dini ya manabii, tumeona dini ya manabii ni Uislamu.
Na 42:7 inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Inasemaje? Aha. Tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake.
Kwa hiyo huyo alisema ni pale tu Madina, lakini bado kuna all around. Tusome katika fasiri ya Kiingereza. Inasema, and thus we have revealed to you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Quran in Arabic that you may warn the mother of town, Mecca, and all around it. Kwa hiyo na nchi zote zinazozunguka, sio kwamba Uislamu umeishia pale. Wewe elimu yako ni ndogo. Ulichosahau wewe ni kutaja dini ya mitume na manabii ni ipi. Lakini cha ajabu kingine ambacho namshangaa Danieli, eti leo kaenda kwenye kutahiri. Mimi nijua labda atasema Muhammad hajatahiriwa tumshangae, lakini anasema Muhammad katahiriwa siku ya 7, wakati agano la Ibrahimu siku ya Torati ni siku ya 8. Sasa Muhammad Myahudi? Hiyo ni agano la Wayahudi ndio waliokubaliwa katika agano. Ungesema Muhammad hajatahiriwa tungeshangaa. Sasa swali langu dogo tu, naomba mumkumbushe akirudi, atuonyeshe wapi Yesu katahiriwa siku ya 8 ili naye aonekane kama ulivyomueleza Muhammad. Hebu nisome 2:21.
Anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri kwake,
Inasemaje? Hata jamani, sikiliza swali langu, nataka atuonyeshe wapi Yesu katahiriwa siku ya 8. Sikiliza,
hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri kwake, aliitwa jina,
za kufanyaje? Alifanyaje? Subiri, subiri, subiri. Aliitwa, alitahiriwa. Hebu rudia, nataka hapo tujue. Aliitwa jina, aliitwa nani?
aliitwa jina lake Yesu.
Hapa hajatahiriwa. Sasa ili wa kidume uje utoe haya, Yesu katahiriwa siku ya 8 kama kidume kweli. Wenyewe umethibitisha Muhammad 7. Kataa wapi Muhammad kaitahiriwa? Ndio kwa tukauliza, kwa nini mnataka kuolewa mpaka muulize wapi katahiriwa zamani? Lakini sasa leo wamegundua kufundishwa kwa ila siku ya 7 anauliza umekatana na unaonekana kwamba uwezo wako ni Qur'ani sura ya 6 aya 161. 661. Yeye kasoma 614. 661.
661 Al-Karim
Inasemaje? Aha.
sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa sawa,
Sema Muhammad, kwa hakika katika ambayo ni ambayo ndio ambayo ni nini?
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
Unaona Ndio dini ya Ibrahimu. Sasa wewe unakwama wapi?
Kuwa mwongofu.
Alikuwa mwongofu na wewe umemnadi sana Ibrahimu. Umemnadi, kumbe Ibrahim 367 Qur'an. 367 Qur'an. Utatua Ibrahimu kama sio Muislamu alikuwa
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu wala rudia Ibrahimu
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali
wala nani bali bali bali
alikuwa mwongofu wala kamwe hakuwa katika ushirikina.
Unaona Waislamu takbiri. Kwa hiyo wewe kwa sababu umekuja ukaja ukasema Ibrahimu alitahiriwa ili onekane Muhammad naye ni dini ya Ibrahimu, anatakiwa atahiriwe siku ya 8, ukatoa majibu mwenyewe. Yani sawa sawa umeshatoa majibu alafu unauliza swali. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mpaka anakaa hajataja dini yake. Hadithi ya Mtume inaonyesha Ukristo umezukazuka. Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 11:26 mplima.
Na Matendo ya Mitume,
Jamani sikilizeni pointi, huyu hajataja dini yake mpaka sasa hivi.
Matendo ya Mitume tusimamize katika historia namna gani?
Inasemaje? Nenda moja kwa moja.
Inasema
Inasemaje?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Jamani sikilizeni, Rudia mara nyingine.
Hilo
Hilo ni nini?
ni jina la kupanga
Jamani ni jina la kupanga.
wanatumia
Walilotumia
wapagani
soma vizuri nini? Amidu, soma vizuri. Nani?
wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Wapagani kuwaita Maliza.
Wapagani hao
Hawa wapagani waliozua dini ya Wakristo hiyo.
walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu,
Kama la nini? Kama jina la mtaani tu fulani hivi yani. La ukoo tu yani, kama vile Shemahonge, Shemtoi. Unaona, ni jina la ukoo tu, sio dini. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ya Danieli mpaka sasa hivi hajatoa dini yake wala dini ya manabii. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba umeua. Alafu mbaya zaidi, aibu ni kubwa, unarusha live, dunia inakuona. Leo unashindwa kuutaja dini yako na dini ya manabii, hali ya kuwa uko live wewe mwenyewe, wala hatujakulazimisha. Kwa hiyo dunia inajua kwamba kumbe Ukristo sio dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya mtaani tu. Na ili isiwe dini ya mtaani, toa andiko aya gani Ukristo dini ya Mungu. Msingi kufa. Dakika moja inatosha tu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mujibu wa maandiko yanaonyesha wazi kwamba hakuna dini yoyote duniani inayoitwa Ukristo kwa mujibu wa vitabu, ni dini ya kuungaunga tu, ya kuokota okota. Na kama sio kweli, Danieli uje tuambie aya gani Mungu anasema Ukristo ni dini ya Mungu. 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyaje? Aliuliza swali, aya gani Uislamu dini ya Mungu? Rudia hapo. Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje? 375 Qur'an inasemaje?
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Jamani, tangazo hili sasa, anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu
haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
kwanza haikubaliwi. Naye akhera, yani siku ya Kiyama, atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Inatosha. Kwa hiyo anasema wameelewa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kuna Muislamu hapa anayemwamini Yesu apate ondoleo la dhambi? Nyosha mkono. Thubutu. Maana yake mnani disturb hapa. Maana yake mna dini ambayo sio ya manabii. Mngekuwa na dini ya manabii mngeupata msamaha wa dhambi kupitia Yesu.
Na ndio maana akawa nasoma hapa, kina Musa walikuwa Waislamu, mnawasilimisha wakiwa makaburini. Musa, Matendo ya Mitume sura ya 7:34 na 38, alikuwa na kanisa jangwani. Haya, wanaokuwa na kanisa jangwani ni Waislamu. Watu wa Musa wakabatizwa, Wakorinto wa kwanza 10:1 mpaka 4, wakabatizwa wakiwa wametoka Misri kwenda Kanaani. Hao walikuwa Waislamu. Waislamu mnabatizwa au mnafanya mchezo na roho zenu?
Tusome.
Nimeshaeleza hapo.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndio. Wote wakabatizwa wawe wa Musa. Waislamu wanabatizwa ili ionekane Uislamu ni dini ya manabii. Thubutu. Msije mkafikiri tumekosa kazi ya kufanya.
Na wote kwa maana walitumia mwamba wa Roho uliofuata, mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Lakini basi na mwamba ule, kumbe ule mwamba uliofuata kina Musa ulikuwa Kristo. Kama ule ulikuwa Kristo, je, imani au dini ya Wakristo ni ipi? Dini ya Wakristo ni Yesu. Yohana 14:6 inasemaje?
Inasema 14:6 inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Ehe. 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 Yesu anasema ana huwa tariq wal haq wal hayau, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hiyo njia inayosema hapo sio ya kwenda Mbande,
kwenda mbinguni.
ni ya kwenda mbinguni. Hata Qurani sura 43 aya 61 inasema kwa hakika yeye Isa ndio njia, ifuateni. Mnasubiri nini kwenye Uislamu? Alafu mdanganyane kwamba dini ya Uislamu nayo ni dini ya manabii. Manabii wote kwa sababu walibatizwa toka kina Ibrahimu mpaka kina Musa, hawa ni Wakristo.
Galatia.
Kwenda Galatia, ngoja,
Njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
hiyo ni Yesu. Yohana 14:6, mimi ndimi njia ya kwenda kwa Mungu, mtu haji kwa Mungu isipokuwa kwa njia mimi. Hiyo njia hata ukisoma Qurani sura ya 3 aya 99 sinasema enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia? Yani dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kamusi ni Qurani yenyewe. Sasa kama Yesu anasema mimi ndimi njia, kwa hiyo kwa Kiarabu Yesu ni nani? Yesu ni dini.
Galatia.
Galatia 3:26 na 29.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Sawa. Ndio.
Lakini wapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Ndio.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Sawa.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kama nyinyi ni Wakristo mliobatizwa katika Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Mkristo. Akasoma hapa Korani 3:67, makana Ibrahimu Yahuda wa Naswala. Ibrahimu hakuwa Myahudi na wala Mkristo. Huyo Ibrahimu wa lini? Ambaye alishakufa. Kuna kitu mnadanganywa hapa. Waliobatizwa ndio Wakristo, ndio wana wa Ibrahimu, walio katika dini ya Ibrahimu, Wakristo. Aya, akasoma Luka 2:21. Oh, wewe unaongea habari ya kutahiriwa. Tuonyeshe hapa. Panasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Wapi alipotairiwa? Yaani manake hata hajui. Wayahudi siku ya 8 anapotairiwa mtoto ndio anapewa jina. Luka 1:59.
Luka
Luka 1:59.
1:59.
Twende haraka. Inasemaje?
Luka 1:50.
59. Tuangalie habari za Yohana ambaye Waislamu wanafikiri ndio Yahaya. Yaani hata nabii Yahaya alikuwa Mkristo.
Luka 1:59 inasema 59, inasema ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto,
Inasemaje? Twende haraka msomaji. Huyo ni Yohana. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto,
wakataka kumpa jina la babaye Zakaria.
wakataka kumpa jina huyo mtoto la babaye. Siku ya ngapi? Ya 8, ambayo ndio anatahiriwa na ndio anapewa jina. Tupe habari.
Mama yake akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane.
Asante sana. Anapewa jina siku ya 8 ambayo ndio anatahiriwa, ndio desturi ya Wayahudi. Sasa Luka 2:21 anasema ikawa siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Kwa desturi za Wayahudi asingeweza kuitwa jina toka alivyozaliwa kama asingetahiriwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Manabii wote walikuwa Wakristo kabla Kristo hajafanyika mwili. Na sisi leo ni Wakristo baada ya Kristo kufanyika mwili, maana wote tumebatizwa katika Yesu Kristo. Kuna Muislamu amebatizwa ili dini ya Uislamu iwe miongoni mwa dini za manabii? Thubutu. Hakuna hicho kitu, hakuna kabisa. Tumesoma hapa kwenye kitabu kwamba kwenye kitabu Alulu al-Marjani kwamba Mtume anasema Uislamu unajikusanya Madina. Maana yake tangu Muhammad akiwa hai Uislamu umeanza kujikusanya Madina. Kwa nini? Hadithi yake sahihi ambayo haikanushwi na Muislamu yoyote, bada ardini gariba wa sayaudu gariba kama badaa. Imeanza dini ikiwa ngeni na itaisha ikiwa ngeni. Ilianzia wapi? Ilianzia Maka. Kutoka Maka ikaenda wapi? Ikaenda Madina. Baada ya hapo na Mtume Zasha akafia hapo na kaburi liko kule. Lakini Yesu yuko mbinguni hata hivi tunavyosema.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nini ninachotaka nikuambie leo nikufundishe? Msomaji, tulia.
Naam.
Nini ninachotaka nikukumbushe? Wewe ni Muislamu. Usidanganywe na hawa. Kama kweli unataka uione dini ya mitume na manabii, una mambo mawili ya kufanya. La kwanza, mahali popote ulipo duniani unaponisikiliza, nenda kanisani, watakuongoza sala ya toba. Utakuwa wewe mwana wa Ibrahimu kiimani, lakini pia utabatizwa katika Kristo. Ukifanya mambo hayo mawili, ninakuhakikishia wewe ni Firdausi kabisa. Kwa sababu utakuwa umekidhi vigezo vya agano la kimungu.
Naam.
Lakini ukiendelea kubaki kama Muislamu hivyo, nakuambia Uislamu unajikusanya Madina. Sasa ukijikusanya Madina, wewe na wewe uko Mbagala zake huku huku najiita mimi Muislamu, mimi Muislamu, wakati Uislamu umejikusanya Madina.
Asante.
Asante sana. Tunasubiri kwenye maswali.
Haya. Naam, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Yes, tuko hapa sisi walimu na wainjilisti, na tuko hapa kwa ajili ya kujibu hoja ambazo hawa Waislamu wanataka tujadili nao. Tunajadili nao kwa amani kabisa. Na sasa ninampa mwenyekiti mwenza atupe utaratibu unaofuata. Tumemaliza dakika 10 za summarize, sasa tunakwenda kwenye maswali. Swali dakika 3 kujenga na kujibu dakika 5.
Sasa swali litatoka kwenu kuja kwetu, sababu si ndo walimu nyewe wanafunzi. Kwa hiyo inabidi dakika 3 mtoke kwenu, mjibuji atatoka kwetu.
Kwa hiyo nimsimamishe aulize. Haya, karibu mwalimu, uliza swali.
Nisomee Qur'ani sura ya 6 aya 14.
Sura ya 6 aya ya 14.
Yaani unaomba maswali kwetu wakati sisi tumejaa majibu. Mimi nina maswali 101 niliyouliza ulimwengu wa Kiislamu. Wamejibu moja tu kwamba Muhammad aliwahi kuwa binadamu, ni kweli. Lakini mengine yote 100 hayajapata majibu. Qurani
Sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio? Ndio? Sawa?
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu,
Mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza kwa wenye kusilimu.
na nikaambiwa nisiwe miongoni mwa washirikina.
Subiri msomaji. Fungua Qurani sura ya 6 aya 156 ili niulize swali sasa.
6:156 hiyo hiyo.
Hiyo hiyo nenda 156.
156 inasema,
Hiyo ya kwanza Muhammad ameambiwa awe wa kwanza kwa wenye kusilimu.
156 inasema, msije siku ya Kiyama mkasema,
Waislamu wanaambiwa siku ya kiyama msije mkasema. Mkasemaje?
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara,
Yaani Wayahudi na Wakristo
Hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
Qur'ani inasema msije mkasema siku ya kiyama, hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, yani kabla ya Waislamu, ambao vitabu hivyo ni vya Wayahudi na Manaswara, yani Wakristo, kwamba nasi Waislamu tulikuwa hatuna habari na yale waliokuwa wakiyasoma. Swali langu mwenyekiti, naomba usikilize swali langu. Kwa kuwa Qur'ani inaeleza kwamba kumbe kabla ya Uislamu walikuweko Wayahudi na Wakristo, na tumeona Wayahudi na Wakristo walibatizwa ndio wakaitwa Wakristo. Swali langu, kuna Muislamu ambaye yuko tayari kubatizwa leo ili siku ya kiyama asije akasema hakujua tulichokuwa tunafundisha na kuhojiana siku ya leo?
Barikiwe sana mwalimu wangu. Karibu, ametumia dakika 2 tu. Karibu.
Waislamu takbir. Yaani huyo anauliza majibu kweti kutoka kwa Waislamu, wakati sisi ndo walimu zake. Sasa swali kama hilo, Ustadhi Shafii Shomari Pango, msaidie mwanafunzi wako. Mdogo mdogo tu msaidie mwanafunzi wako. Alafu kuna dini mbili. Aya, karibu Ustadhi Shafii Shomari Pango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Bil alamin. Massalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nimekuja hapa kutoka katika mahala nilipokuwa ili kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nimekutana na mada ipi dini ya manabii, na Waislamu tumejitosheleza kwamba Uislamu ndo dini ya manabii. Lakini Daniel kaulizwa swali, Waislamu mko tayari kubatizwa ili na ninyi muwepo katika dini ya manabii? Si ndio hivyo eh? Au mmebatizwa wapi? Sisi Waislamu hatubatizwi, na hatubatizwi kwa sababu ukitaka kupata uzima wa milele sio ubatizwe. Hakuna maandiko hayo kwenye Biblia. Yaani wewe ukitaka kupata uzima wa milele hakuna andiko kwamba ubatizwe. Yesu alishatutafsiria kwamba nyewe wenye shida ya kupata uzima wa milele tafuteni kitu kimoja tu mtapata pepo. Kitu gani? 17:3 Yohana.
17:3 Yohana nasema, na uzima milele ndio huu,
We Danieli, ukituambia sisi tupate uzima wa milele kwa kubatizwa, sisi tunamuuliza Yesu, we Bwana Yesu, mtu akibatizwa anapata uzima wa milele au kuna jambo la kufanya akilifanya ndo anapata uzima wa milele? Yesu anatumalizia katika Yohana 17:3 pale aliposema msipatwe na mashaka, na uzima wa milele ndio huu. Upi?
wakujua wewe
Wakujue wewe
Mungu wa pekee na wa kweli,
Mungu wa pekee na wa kweli uliyefanyaje?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mkitaka uzima wa milele tambueni mambo mawili tu. Kwanza sharti mutambue kwamba kuna Mungu wa kweli, lakini la pili sharti mutambue Yesu katumwa na nani? Ukiyajua mambo mawili peponi moja kwa moja. Hakuna habari ya kuingizana kwenye mimaji. Na ndio maana sisi hatuna mpango hata wa kubatizwa, kwa sababu Hata ukibatizwa hakuna andiko Yesu anasema ukibatizwa unakwenda kwenye uzima wa milele. Ila Yesu anasema ukitaka uzima wa milele tambua kuna Mungu wa kweli na Yesu katumwa na Mungu. Wenzetu wanatambua hilo.
Hapo sasa.
Watakuja kusema Yesu ndo Mungu mwenyewe. Sasa hivi wamesema Yesu ndo dini, hawatambui hilo. Kwa hiyo si Waislamu hatuna mashaka Danieli, na sisi hatubatizwi kwa sababu Yesu kashatuambia Danieli, mkitaka kwenda peponi jueni mimi nipo na jueni kuna Mungu aliyenituma mimi. Basi
Ndio Firdausi unaipata.
Firdausi nuzula, unakwenda bila wasiwasi. Mpe kitabu Danieli, hajajua hiyo, mpe kitabu asome. Mpe kitabu ajue wapi.
Alikuwa hajaingia. Anasema basi nishagundua.
Kwa hiyo Danieli, jawabu lako si zuri, tunalitoa sisi Waislamu hatufanyeje? Hatubatizwi. Yaani namalizia hivyo, Waislamu hatubatizwi kwa sababu Yesu anatuambia ili twende kwenye uzima wa milele lazima tujue kuna Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo katumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo Waislamu wanasema Yesu katumwa na Mungu, vidole juu. Sante nyote peponi, wala msibatizwe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shafi anaendelea kumaliza mada. Mimi nilisoma kwamba wale wote ambao wanataka kuwa kwenye dini ya manabii kutoka kwa Ibrahimu mpaka kuja kwa Yesu wanabatizwa. Nikauliza, je, kuna Muislamu anabatizwa ili ionekane na yeye dini yake inahusiana na dini ya mitume na manabii? Shafi amekuja anasema Waislamu hawabatizwi. Maana yake kwa sababu hawabatizwi, dini yao sio sawasawa na dini ya mitume na manabii. Si mada imeisha. Na akaongeza kitu fulani kizito, msomaji, Yohana 17:1 mpaka 3.
Yohana 17:1-3 inasema, maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote waliompa uwape uzima wa milele.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu ametumwa kama mwana wa Mungu.
Wameelewa?
Wameelewa, ndio maana wanacheka. Takbir! Takbir!
Wameelewa?
Wameishaelewa kwamba mwalimu wao Shafi kawaingiza chaka. Kumbe mwana wa Mungu alipokuja duniani ndiyo anayetoa uzima wa milele, mwana wa Mungu. Je, Muislamu anaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Amini
Thubutu. Wakikaa msikitini, kulu huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mimi nilifikiri mtasema ni kweli. Yani hapa mada ya leo, yani mnaimaliza wenyewe vizuri.
kabisa.
Na Shafi amekuja kuongezea, anasema ni kweli Waislamu hatubatizwi. Kwa hiyo kwa sababu hamubatizwi, hamuingii kwenye agano la dini ya manabii. Marko
Marko
16:15 inasemaje?
15 inasema, enendeni ulimwenguni mote,
Enendeni, huyu Yesu anaongea, nendeni ulimwenguni mote.
akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Hata hawa ni viumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa
ataokoka,
ataokoka.
asiyeamini atahukumiwa.
Atafanya nini? Yani ni finali jehanamu haliduna abadan fiha.
Msije mkafikiri anapoongea hapa Shafi kishabiki unafurahia. Usije ukafikiri nilichokuwa nauliza sijui ninauliza nini. Nikauliza ili wewe uwe kwenye dini ya manabii, wapi Waislamu wanapobatizwa? Kama utarudi na jibu lile lile, hewala. Lakini Muislamu za kuambiwa changanya na zako, wai kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake shehe pale kamaliza mada. Wakristo ukisema Yesu mwana wa Mungu wala hawana shida, na Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee. Kwa hiyo uzima nao yeye, sio Muhammad. Kwa hiyo sasa hapo ili upate uzima lazima umwamini Yesu. Sasa huyu bwana alipotoa aya ile akajua labda sisi tutaikwepa. Umetoa aya nzuri, kumbe unatubakiza kwenye kwa Yesu. Na wewe njoo sasa, karibu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Wanafunzi, amemuuliza tena mwalimu, nami nataka nimlete mwalimu ili amtosheleze pale asipoelewa. Semeni insha Allah. Maana walimu wapo na si kawaida yetu ni kuwafundisha hao, hatuchoki. Na tutachokaje aliyekuwa ndo kazi ya Mungu, kazi ya mitume na manabii. Sasa anataka kuuliza tena na akauliza tena swali lile lile, je, wapi Waislamu tunabatizwa? Sasa mtihani kama huu ni kwamba lile jawabu hakulifanyia kazi. Angelifanyia kazi, tunasema ili swali asingelirudi nalo. Lakini kwa kuwa mwalimu yupo, wacha nimlete Ustadhi Shafii Shomari Pango ili amweke sawa. Amerudi tena na swali lake, wapi tunabatizwa? Falyatafadhal mashkura. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Danieli anajaribu kutafuta kutonielewa, na anajaribu kwa sababu kashaona kwamba mahala nilipopita hapawezi tena. Kwa sababu mimi nilidhani atakuja atasema, Shafi, nimekuelewa kwamba nyinyi hambatizwi, kwa sababu ndivyo nilivyojibu, sisi Waislamu hatubatizwi. Kwa hiyo mimi nilidhani atakuja, mimi nimemuelewa Shafi kwamba nyinyi Waislamu hambatizwi, na nikamwambia sisi hatubatizwi kwa sababu lengo letu sisi kupata uzima wa milele, na Yesu alishatuambia nyima bwana, mkitaka uzima wa milele sharti mjue kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje, uliyemtuma. Kwa hiyo mwanadamu akikubali kwamba kuna Mungu, akakubali na Yesu katumwa na Mungu, mwanadamu huyo anakuwa amepata uzima wa milele. Na si tukasema Waislamu wanaosema Yesu katumwa na Mungu, vidole juu. Si ndio sisi tunasema? Wao unakuja kutuchomekea neno mwana, si hatujasema mwana. Si tunasema Yesu kasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje, uliyemtuma. Katika Qur'ani, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yaani Uislamu raha nyie. Daniel nishakwambia hatubatizwi kwa maneno ya Yesu. Yepi? Yesu alituambia sisi hatuna dhambi, sisi tushakuwa safi. Yohana 15:3.
Na 15:3 Yohana anasema ninyi
Yesu anatuambia ninyi
mmekwisha kuwa safi
mmeshakuwa wasafi. Kwa nini?
ni kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ya nini? Ya lile neno.
Kuna neno Yesu kawaambia watu, kawaambia nyinyi mshakuwa safi. Neno gani? Ndio lile 17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kilaini.
Tubatizo ya nini na Yesu neno kamaliza sie? Mambo yenyewe kubatizana kwenye mimaji haya. Embo Yohana 4:2 Yesu anasemaje?
Yohana 4 inasema, lakini Yesu mwenyewe
2 Ndiyo. Lakini Yesu mwenyewe
hakubatiza.
akubatiza kabisa.
Hakubatiza.
Haya mambo ukiyajua unapata raha. Yaani wallahi unapata raha kweli kweli. Haya, soma ufafanuzi wa
Ya Biblia ubatizo.
Inasemaje kamusi ya Biblia ubatizo?
Katika Biblia inasema ubatizo wa Yohana Mbatizaji katika Kiyunani maana yake kutosa majini.
Ndiyo. Ubatizo. Ndiyo. Ni nini?
Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada ya kutosa mwili majini ni mfano wa utakaso.
ni mfano wa utakaso au wa kujitengeneza upya.
Ndiyo.
Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kale
Ndiyo. Ndiyo. Ya nani? Za za Uko wapagani, usilete kwenye Uislamu.
za kipagani.
Si Uislamu ukitaka kuingia unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan.
Rasulu.
Anatuambia eti Waislamu waende kanisani. 11:17 Korinto wa kwanza.
Na katika kusema hayo
Yesu anasema lakini katika kuagiza haya si wasifu.
wasifu ya kwamba mnakusanyika kanisani,
Paulo anasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida. Rudia, bali kwa nini?
bali kwa hasara.
Kwa hasara. Wapi?
Kwa maana hapo mkutanikapo kanisani, hapo mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu na minusu na sadiki.
Wapi? Wapi? Kanisa. Nasikia kuna faraka kwenu na minusu, nafanyaje? Kwani lazima?
Kwa maana kila mmoja utangulia kutoa chakula chake katika kula, huyu amelewa
Ndiyo. Inatosha. Inatosha. Imeisha. Waislamu takbiri. Raha sio raha.
raha.
Kesho Waislamu jazeni uwanja huu. Tuseme inshallah. Wale kesho kina Danieli tuwaeke kule. Hapa wanaweza katutia harufu hapa ya kubatizwa batizwa hapa. Bwana sijakuona siku nyingi sana, upo? Wewe bwana alipiga ndo mtu wa kwanza kupiga rangi nyumba yangu huyo hapa huyo. Wewe bwana ndo mtu wa kwanza kunipiga chumba changu rangi, unakumbuka? Au umesahau? Wakati natoka Mchikichini, unajua mimi nimekaa Mchikichini. Sasa wakati natoka Mchikichini na mia kwa Azizi Ali. Huyu bwana ndo kaja kunipigia rangi nyumbani kwangu. Sasa hivi mchungaji huyu. Ana kwenye Kristo uchungaji ize tu. Ana kanisa huyu. Lakini Waislamu jana ndo tumeanza, si ndio hivyo? Tuvumilie kwa mapungufu yote yaliyokuwepo. Lakini nataka tutengeneze muadhara. Tumeelewana Waislamu? Yaani muadhara huu haujaanza kabisa. Na mimi nashukuru viongozi hawa kina Ibrahimu Abdu, kina Mbogo, kina Danieli. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa kufanya. Sisi hapa sote marafiki, hatutukanani, hatupigani, hatukashifiani, si kazi yetu. Danieli ananionea huruma mimi na mimi namuonea huruma Danieli. Danieli anahisi kwake kuko salama kwamba mimi nikienda nitapata uzima wa milele, na mimi namwambia Danieli kwangu kuko salama, njoo utapata uzima wa milele. Hapa tunagombana kwa sababu ya maandiko tu.
15 18 wa Korinto. Sikilizeni hapo.
Wakorintho wa kwanza 15
5:18, kitabu Betrekanoni hicho cha Katoliki.
na inasema
Inasemaje?
zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo Bwana Danieli,
wale wote waliokufa wakiwa wameungana na Kristo
wale wote waliokufa wakiwa wameungana na Kristo, yani Yesu, wamepotea kabisa.
wamepotea kabisa. Kama matumaini yetu katika Kristo yanahusu tu maisha haya ya sasa, basi sisi ni watu
Ndio. Ni nani? Watu wakufanyaje?
wa kusikitikiwa sana, wa kusikitikiwa zaidi kuliko wengine duniani.
Wakusikitikiwa bana. Kuliko watu wote. Unaona? Kwa hiyo watu wasikitikie tu, waseme inna lillahi wa inna ilaihi. Hawana dini ya mpaka sasa hivi. Sasa swali langu dogo tu, Timotheo wa kwanza 4:1. Soma katika sherehe hapo.
4:1.
Jamani, sikilizani swali naouliza huko.
Katika siku za mwisho
Katika siku za mwisho, yani kiyama,
watu wengi
watu wengi,
watamwasi Kristo,
jamani, Kristo ni Yesu,
watamwasi Kristo na
na nini? Na dini yake. Huyu mwanzo aliwadanganya watu akasema Yesu ndio dini mwenyewe. Sasa maandiko haya yanasema katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo, yani Yesu, na dini yake. Huyo alituambia Yesu ndio dini yenyewe, kumbe Yesu huyo huyo ana dini yake. Sasa hii dini yake isiyo Uislamu, hiyo dini ya Yesu hiyo inaitwaje?
Haya, mimi siongezi wala sipunguzi kwako mwenyekiti wenza.
Naam, mwalimu wangu, naomba usimame hapo ujibu swali vizuri kabisa. Amesaidia upelelezi.
Yaani Mbogo anaona ndio kauliza swali kwamba siku za mwisho watu watamuasi Kristo na dini yake. Sasa nauliza, hiyo dini yake ni dini gani? Msomaji, kabla hatujaingia huko, rudi kwenye Qur'ani 3:99.
Naam,
Maana hapa inaonekana watu hatujajua dini ni nini.
3:99.
Ndio
Hii tutatumia kama
tunaitumia kama kamusi ili tuione dini ya Yesu.
inasema hivi: ni nani sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema ndio. Enyi mliopewa kitabu, waliopewa kitabu ni Wayahudi na Wakristo. Kwa hiyo hata Mbogo alivyokuwa anatuuliza sasa kwamba mbona, kwa nini mnawazuilia watu na njia ambayo hiyo njia maana yake dini ya Mwenyezi Mungu? Kumbe dini ni njia. Na Mbogo ametuuliza, nyinyi wa Kristo, Biblia imesema siku za mwisho watu watamuasi Kristo na dini yake. Kumbe dini maana yake njia. Kwa hiyo hiyo dini ya Yesu inaitwaje? Msomaji, rudia Yohana 14:6.
Naam, inasema
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, huyu subiri, huyu Yesu ndio huyo Kristo.
mimi ndimi njia
Mimi ndimi dini.
na
Twende taratibu msomaji, twende taratibu. Yesu anasema mimi ndimi dini. Kwa nini? Yeye anaitwa Yesu Kristo na sisi tunaitwa Wakristo, yani wafuasi wa Kristo, wafuasi wa Yesu, tunaitwa Wakristo. Hiyo dini yake inaitwaje? Inaitwa Ukristo.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na kweli. Alafu mtu
Mtu haji kwa Baba njia ya mimi.
akiwemo na Suleimani Mbogo, hata na Suleimani Mbogo Yesu anamwambia mtu haji, hajasema haendi. Hapa amesema haji, bimaana kwamba angekuwa anaonesha, angefanya ile gesture, angejionyesha kwamba mtu haji. Kwa sababu gani? Yeye ndiye dini. Mtu haji kwa Baba, haji. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mbogo anauliza dini hiyo ya Yesu dini gani? Ni dini ya Kristo. Msomaji,
Naam,
nisome hapo Marko 9 Anza 9:41, nenda moja kwa moja okoa muda.
Marko Marko 9:30 Marko 9:41 inasema hivi, hii ndogo alikuwa hana hii.
41. Ehe. Inasemaje? Hiyo hana hiyo.
Inasema,
Ehe.
kwa kuwa yeyote atakayewanyweshwa ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa maneno hayo ni Yesu anaongea. Ehe.
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
amini nawaambia hatakosa thawabu yake.
Sasa kuna Waislamu wametajwa hapo. Na Shafi hapa amesema Waislamu hatubatizwi. Kwa hiyo swala la Waislamu kwenda kupata uzima wa milele vichwani mwao na katika ufahamu wao hawana. Yesu anasema kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, hatakosa thawabu yake. Yesu, subiri, aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Aaminiye na kubatizwa, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Haya, atafanya nini? Yote hayo ni maneno ya Yesu. Dini ya Yesu ni Kristo. Yeye anaitwa Yesu. Sisi hatuitwi wa Yesu, tunaitwa wa Kristo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 11 ule mstari wa 25, ingawa wale walikatisha kwenye ile mprimato, anasema hivi, anasema wafuasi wa Yesu, Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Anasema hili ni jina la kupangwa walilolitumia wapagani wa pale Antiokia, maana wao walijua ukisema Masihi umesema neno la ukoo, si jina. Kumbe hawakujua kwamba ukisema Kristo ndio Masihi, ambayo hiyo ndiyo dini ya Yesu Kristo.
Maana Kristo ni kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au Masia.
Muislamu. Asante. Jambo ambalo wahadhiri wa Kiislamu viwanja vya Zakiemu hapa Mbagala Dar es Salaam wamesema wala wao hawamuhitaji Yesu, hawako tayari kubatizwa, na ndio maana tukasema kwenye mada ya leo hawako kwenye dini ya manabii. Dini ya Yesu ni Kristo.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina dakika 10 tu ambazo nataka tuongee na Wakristo. Haya, tunaomba swali la nyongeza kwanza.
Mimi nilifikiri nakimbia swali sasa, kumbe haya. Sheikh Mbogo, kwa mujibu wa majibu yaliyotolewa hapo umeelewa? Karibu Sheikh Mbogo.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani Danieli hajathubutu hata kujibu swali lilouliza. Alafu unapiga makelele tu, oh, kubatizwa kubatizwa. Tumesoma kitabu Sheikh Shafi hapo katoa, ubatizo ulifanyika kwa wapagani. Na wewe mwenyewe umetaka kurudia ile 11:26 ikakushinda. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Sasa tunasema sisi ni watu wa Kristo. Kwani watu wa Yanga dini yao inaitwaje? Kuna watu wa CCM, kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Simba. Dini yao inaitwaje? Hatujakuuliza watu wa nani. Mimi nimekuuliza dini, wewe unatajia watu wa Kristo. Kristo ndio andiko inasema katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. Mimi nataka jina la dini yake Yesu. Oh, Yesu mwenyewe ndio dini. Ah, kesho utasema Yesu ndio Mungu, leo unasema Yesu ndio dini. Alafu hata hilo andiko 14:6 kwamba kwa njia ya mimi, ukiweka neno dini kwa dini ya mimi bado hujaitaja. Kwa hiyo inavyoonyesha, hebu nisomee Mathayo 21 anzie 22, anzie 23. Mathayo 21:23.
Naam,
Swali langu kashindwa huyu.
Mathayo 21:23.
23 inasemaje?
Naam.
Inasemaje?
Allahu.
Wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV. Ni katika harakati za kutangaza Uislamu, na leo hapa tulifika Zakhem, kulikuwa na muhadhara hapa baina ya Wakristo na Waislamu, na hapa muhadhara umeisha na mada haikuisha. Waislamu walikuwa wanauliza swali la nyongeza, lakini muda wa swala umefika. Nafikiri mada itaendelea kesho, swali litaulizwa alafu kutaendelea na mada nyingine. Lakini